Mimi bahati mbaya sina maelezo mengine tofauti na kufanya utaratibu wa kufunga hiyo hospitali. Watu wetu hao unaona hapo watakufa. Isifungwe hospitali hii hawajalipwa. Maana yake ikifungwa watu hao wakamatwe, watumishi walipwe hela zao. Na kama itashindikana, beba wagonjwa wote peleka pale Kitete.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha ametoa siku 14 kwa menejimenti ya hospitali ya Malolo kulipa malimbikizo ya mishahara yote ya wafanyakazi wa hospitali hiyo na madeni mengine wanayodaiwa. Chacha ametoa agizo hilo kwa bodi ya hospitali hiyo baada ya wafanyakazi kugoma kufanya kazi na kuiomba serikali kuingilia kati ili walipwe malimbikizo ya mishahara yao ya miezi 5.
Kwamba kuna upotevu wa hela na mmiliki hawezi kuweka hela yake, alishaweka hela, hela zionekane. Maelekezo bodi, mnakaa vikao vya kisheria, wa management hawatekelezi maelekezo yenu. Sasa na mganga mkuu, kwani mnasubiri nini? Mimi bahati mbaya sina maelezo mengine tofauti na kufanya utaratibu wa kufunga hiyo hospitali. Watu wetu hao unaona hapo watakufa. Hao mabwana hawezi kumhudumia mtu ana kinyongo moyoni. Miezi 4 hajalipwa. Hao wana familia zao, anafanya kazi hapa ili alishe, alinde na familia yake. Yaani hatuna maelezo mengine. Ni kwamba wameshindwa kuendesha hospitali hii, ijulikane, wapeni siku kadhaa, wameshindwa kumiti hayo maelekezo mliotoa, fungeni hospitali. Basi. Tunaelewana? Wala huhitaji hata kurudi nyuma. Tunahitaji kama serikali kulinda watu wetu. Walipata trust kwamba kazi zilikuwa zinaendeshwa vizuri hapa, lakini zimeyumba, na zimeyumba kwa mambo mawili, kwamba bodi haiheshimiki na upotevu wa fedha. Mmiliki hawezi kuweka hela yake tena. Alishajenga hospitali akaweka vifaa vyote na madaktari akaajiri, watumishi wote akaajiri, kwamba itajiendesha. Sasa akatoe hela ya watoto wake aje kuleta watu wanaiba hela. Kwa hiyo kaa rasi, mpitie hizi hoja ambazo mlikuwa mmewapa, toeni maelekezo ya mwisho, hawajatekeleza, fungeni hiyo hospitali, watangazie umma hiyo hospitali imefungwa, tupate utaratibu mwingine. Tunaelewana jamani? Hamna, mimi sina discussion nyingine. Mimi ningekuja hapa tuelezane matatizo labda ya kijiografia, matatizo labda ya jamii hii, matatizo mengine ya kijamii kwamba yanasababisha hospitali haiendi kwa utaratibu, lakini kwa upotevu wa hela na bodi haiheshimiwi. Alafu tuseme nini tena sasa? Kwamba tulete mganga mkuu hapa akae ili awe anatii bodi na maelekezo yake, au tulete mganga mkuu wa manispaa au ana manage hii hospitali? Ndio maana management ipo. Kwa rasi na mganga mkuu, hayo ndio maelekezo. Wala msirudi nyuma. Tunahitaji kuwalinda watu wetu kwa namna yote ile. Hawawezi kumiti tena, msiwape siku nyingi, zisizidi siku 14. Hawawezi kumiti, funga hiyo hospitali, tuendelee na taratibu zingine.
Awali katika maelezo yake kwa mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa wa Tabora Daktari John Mboya amemweleza mkuu wa mkoa wa Tabora kuwa management ya hospitali hiyo ilikiuka makubaliano.
Management ya hospitali hawajatimiza wajibu wao kuwalipa watumishi wetu mishahara kama alivyosema Raimo kuanzia mwezi wa 12 mwaka 2023 hadi mwezi wa 3 mwaka huu, miezi minne. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi tunafika, bahati nzuri tukaambiwa kwamba mshahara wa mwezi wa 12 tayari wamelipwa siku ile. Tukazungumza na watumishi kwa kina na kuwasihi sana kama alivyosema Raimo, tukawasihi warejee kazini, na kwa pamoja tukaazimia ifikapo tarehe 19 siku ya Ijumaa hao watumishi wawe wamelipwa mishahara yao bila kuchelewa. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tuliona kwa kifupi sana kwamba kwa ujumla pamoja na miundombinu mizuri ambayo hospitali hii bado haitumiki vizuri kwa maana ya usimamizi. Tukashauri management iongeze usimamizi, tukashauri kuboresha mpango wa biashara, tukashauri kuboresha mpango wa masoko na rasilimali watu ili hospitali iweze kutoa huduma vizuri inavyotakiwa.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi TUGHE tawi la hospitali hiyo Paulo Selemani amesema wameamua kuchukua uamuzi huo kutokana na kutolipwa kwa miezi 5 na kutolipiwa makato yao ya bima zao.
Si mishahara tu, yaani hata bima ya afya tulishaikosa sisi kama wafanyakazi na ndugu zetu huko waliko.
Kwa sababu wanategemea mshahara wetu ukilipwa yale makato ndio hata ndugu zetu kule waweze kutibiwa. Kwa hiyo tukaieleza pia bodi kwamba jamani, tunapitia mazingira magumu, kwamba mshahara unachelewa kufika, tunachelewa kulipwa, bima zimefungwa, nikope mkopo kwa watu ambao tayari wanakopesha kwa riba kubwa, nikalipe kule ili nitibishe familia yangu. Alafu nikilipwa mshahara nalipwa mshahara mmoja wakati nadai miezi mingi. Sasa hii inatuumiza wafanyakazi. Tukaahidiwa na mwenyekiti wa bodi kwamba wanaenda kulishughulikia hilo ili lisoviwe. Kwanza la bima kwamba halitajirudia, lenyewe watalifanyia ufumbuzi ili kusudi angalau tupate matibabu. Lakini halijafanyiwa mpaka sasa. Toka mwaka jana mwezi wa 11 wakati tunazungumza, tulikuwa na miezi kadhaa bima hatutibiwi hata ndugu zetu. Sasa hili tumeendelea kulivumilia, mwisho uvumilivu umetushinda, kwa sababu mpaka kufikia wiki juzi ilionekana kwamba tayari tumeingia mwezi wa 5 na hatuna mishahara. Sisi kama wazazi tuna watoto wanasoma, tunawapelekaje shule? Tumeingia kwenye mikopo kama nilivyoeleza, mpaka watu wanatukimbia. Sasa sisi kama watumishi tukaona hapana, hebu tukae tutafute namna nyingine ya kudai hii hela ili tupate na sisi mahitaji yetu. Kwa hiyo ikatokea hivyo. Ilipotokea hivyo, baadaye taarifa zikafika kwa uongozi wa mkoa, rasi akafika hapa, tukazungumza, kukawepo na ahadi ile ile kwamba tutalipa angalau miezi miwili, mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Lakini kilichotokea mpaka ile tarehe 19 ambayo tulikuwa tumekubaliana kwamba watakuwa wamelipa, bado hela ilikuwa haijalipwa.
Katika maelezo yake, mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Malolo Daktari Yahaya Ipuye amekiri kutowalipa wafanyakazi hao kutokana na changamoto za kibiashara na kwamba wameshaanza kupunguza deni.
Na hali hii iliwahi kutupata siku za nyuma, mkuu wa mkoa, kwa maana kiasi kikubwa cha mapato kinatoka NHIF. Kwa hiyo ikichelewa inaleta shida. Kuna wakati vile vile NHIF miaka ya nyuma walipata shida, tukawa na gap ya mshahara miezi 4 kama sasa. Tulichofanya, tukaomba wafanyakazi mshahara wa miezi miwili tuliweka kama deni, tuwe tunaupunguza kila mwezi. Alafu ya miezi miwili tukailipa, alafu tukawa tunakwenda current. Na tulienda hivyo mpaka Oktoba mwaka jana ndio ikatokea tena tatizo. Kwa hiyo juhudi zipo tunafanya, lakini wafanyakazi hawezi kuziona kwa sababu wao wanahitaji mshahara, na I understand, naelewa kabisa, lakini bodi ya hospitali iko inaelewa hiyo hali na tutahakikisha hali inafunguka, lakini tunaomba uvumilivu wa wafanyakazi.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Tabora amesema endapo management itashindwa kutekeleza maagizo yake, hospitali ifungwe na wagonjwa watahamishiwa hospitali ya rufaa ya Kitete mkoa wa Tabora.
Na kama itashindikana, beba wagonjwa wote peleka pale Kitete.
Kabisa.
Tunaelewa? Yaani usikae tunalalamikiana. Ikishindikana hizo, njoo beba wagonjwa wote kawalaza hospitali ya serikali pale. Tutawahudumia. Tunaelewana jamani? Hayo ndio maelekezo. Lakini hayo yote yafanyike, wawe watumishi wao wamelipwa hela. Isifungwe hospitali hii hawajalipwa. Maana yake ikifungwa watu hao wakamatwe, watumishi hao walipwe hela zao.
Nyamizi Moses, Uyui Media.